Ebane, picha linaanza, tunamwona mwanadada mmoja hivi anaitwa Lydia. Sasa huyu bidada bana anazinduka, anashindwa kuelewa kwamba amefikaje fikaje mazingira haya hapa. Afu akijitazama yuko utupu. Sasa akabaki anajiuliza, nimefikaje hapa? Sasa mara ghafla kuna mwamba mmoja akawa ameingia huko chumbani. Sasa bidada bana ikabidi kumuuliza, "We, imekuwaje niko hapa?" Sasa mshikaji bana anaitwa Kevi. Kevi akamwambia kwamba ina maana umesahau kilichotokea jana usiku. Hapa bana turudishe nyuma kidogo ili tujue ni nini ambacho kiliendelea. Hiyo night night ya jana, mshikaji alikuwa ameenda kwenye baa ya bidada hapa. Basi bidada akawa amemhudumia pale na nini. After hapo akawa ameenda kwenye meza nyingine kwa ajili ya kuchukua bili. Sasa kwa kuna washikaji pale wauni wauni kibao sana, wakamwambia kwamba hebu tuonjee hata hii pombe yetu angalau kidogo hivi. Sasa mwanadada bana akuzingua, si unajua tena ni mhudumu, inabidi awe fresh na wateja. Akachukua ile pombe kwa ajili ya kuwaonjea pale. E bana, kuna jamaa mmoja akamsukumizia ile glasi akajikuta amekunywa pombe nyingi kweli kweli. Sasa na ile pombe ilikuwa ni kali, na isitoshe mwanadada si mtu wa pombe kabisa yani, akajikuta amelewa vibaya mno. Sasa mshikaji bana akajaribu kumtetea tetea kwa wale washikaji, washikaji wakamjia juu kinoma noma. Basi mwamba ikabidi akae kimya. Sasa baadaye mida mida fulani hivi mwanadada akaa yuko chakari vibaya mno, maana ile pombe bana kwake ilikuwa kama nyingi kinoma, maana yeye sio mtu wa pombe kabisa. Basi mshikaji bana ikabidi kumchukua mwanadada na kumweka kwenye ndinga yake kwa ajili ya kumdrop mkwao. Sasa bidada akagoma, akamwambia kwamba anahitaji kwenda kulala naye nyumbani kwake. Mshikaji ikabidi tu kukubali na nini, akampeleka mpaka kwake. Sasa alipomuingiza kwenye chumba, kipindi anaondoka ili akalale chumba kingine, bidada akamng'ang'ania akamwambia kwamba anahitaji kulala naye. Mshikaji akamwambia hapana, mimi ngoja nikalale chumba cha pili. Mwanadada akamwambia sikiza, nikwambie kitu, unaniachaje nilale peke yangu na ingali nishakupenda na wewe ni handsome boy kinoma noma yani. Hivyo mimi mwenyewe nimefurahi sana kulala na wewe siku hii hapa, hivyo siko tayari kabisa kukuachia hii nafasi. Sasa mwamba bana alizingua zingua pale na nini, ila mwisho wa siku alijikuta ameingia kwenye mifumo ya bidada bana. Sasa tunarudishwa kwenye uhalisia, mwanadada ndo anabaki anashangaa pale. E bana, kumbe kitu kilichotokea, kumbe jana usiku nimejikuta nimeingia kwenye mifumo ya mchizi na tayari ndo kashanitumia. Basi bana, kuwa na namna yoyote ile, ikabidi tu kumwambia mshikaji kwamba nahisi kichwa kinaniuma. Mwamba akamwambia okay, usijali, ngoja nikakuletee dawa hapa. Basi mwamba ikabidi kutoka kwa ajili ya kumfuatia bidada dawa. Sasa baada ya mida mida fulani hivi tunaona bidada asharudi mkwao hapa. Sasa huyu anaishi naye hapa nyumbani si mama yake wa kumzaa, ni mama yake wa kambo. Sasa bidada bana ikabidi kumsalimia Mwanamaza hapa. Mwanamaza akamaindi akamwambia, we, yaani sasa hivi ndo naamka kweli eh? Nani afanye hizi kazi za humu ndani? Bidada akamwambia, ah, mdogo wangu si yupo mama, hivyo mimi nahisi hata pengine hivi kazi vingine vidogo vidogo angenisaidia. Sasa kama itoshi, huyu Mwanamaza naye akamwambia kwamba binti yangu hawezi akafanya kabisa kazi ya kipuuzi kama hizi hapo. Alafu sikiliza nikwambie kitu, chifu anakuja sasa hivi na kuomba ujiandae, maana anahitaji akuchumbie kwa ajili ya ndoa. Bidada akamaindi pale na akamwambia mama yake kwamba mimi siko tayari kabisa kuolewa na huyo mzee. After hapo mwanadada alichokifanya ni nini? Ikabidi tu asepe zake, akaingia chumbani akawa anatazama picha ya mzazi wake pale na nini, akawa analia kwa uchungu sana, maana haya mateso yote anayapitia sababu tu ana wazazi bana. Kanalia kwa uchungu kwelikweli, anasema kwamba ni bora babangu ungekuwepo, maana huyu mwanamke wako alioniachia ananinyanyasa kwelikweli yani. Kwa sasa ananiforce niolewe na mwanaume ambaye sijawahi kumpenda na sijavutiwa naye kabisa yani. Sasa hii siku bana ikawa imepita. Siku iliyofuata tunaona bidada akiwa hapa kazini kwake na nini, mshikaji sasa tena huyu hapa kama ametimba. Sasa bidada ikabidi kumwambia vipi, nikuhudumia nini? Mshikaji akasema no, kilichonileta hapa bana, nahitaji namba yako tu, angalau tujuane zaidi. Sasa kama itoshi bana, mshikaji ikabidi kumuomba bidada kwamba tafadhali, kama una nafasi ningetamani tutoke wote tukapate sehemu fulani hivi tulivu tuzungumze mawili matatu. Bidada akamwambia hapana, kwa leo niko busy sana, ila siku nikipata time nitakwambia, kila kitu kitaenda poa tu. Sasa baada ya kutoka jobu bana, mama mtu akawa amempatia msosi pale ampelekee chifu. Sasa hii yote ilikuwa ni mitego. Bidada akawa amemletea hapa chifu ule msosi na nini, chifu akapokea akafurahi kinoma noma, akamwambia kwamba okay, nashukuru sana, naona umeamua leo kuniletea chakula, si ndio eh? Bidada akasema yes, mama amenipatia nikuletee. Sasa chifu akamwambia kwamba kuna zawadi yako pia hapa inabidi nikupatie. Bidada akamwambia hapana, haina haja kunipa zawadi. Chifu akamwambia hapana, sikiza nikwambie kitu, wewe ni mchumba wangu mtarajiwa, hivyo ina haki kabisa kukupatia zawadi. Akatoa pesa pale akampatia bidada. Alikuwa anafunga kuzingua zingua pale na nini, ila mwisho wa siku ikambidi tu kuchukua maokoto kwa chifu pale. Sasa baada ya pale chifu akamwambia kwamba sasa ukifika nyumbani usisahau kumwambia mama yako kwamba nimekupatia pesa, umenielewa? Basi bidada akabidi kuaga pale na nini, akawa amesepa. Sasa huku nyumbani bana, tunaona mama mtu naye pia akapewa Maokoto na chifu akawa anahesabu pale, yani wanafurahi kinoma noma. Sasa wakati huu bidada naye ndo akawa amefika hapo mkwao. Mdogo wake alipomuona tu akafurahi kinoma noma, akamwambia dada yake kwamba umeona pesa kama zote ambazo tunazihesabu hapa ni chifu ndo ametupatia. Hivyo nakushauri sana dada yangu, kubali kuolewa na chifu, maana unaona mapesa kama yote haya yataenda kuwa ya kwako. Sasa bidada akamwambia kwamba mimi siko tayari kabisa kuolewa na chifu, na haitokaa ikatokea hata siku na moja mimi nikakubali kuolewa na chifu. Mama yake akamwambia kwamba hivi unasikia unachokizungumza? Sikiza nikwambie kitu, wewe utake usitake lazima utolewa na chifu. Hivi unaona hii pesa yote ambayo niko nayo mkononi kwangu, hii ni kama advance tu amenipatia, ila mwisho wa siku ukikubali kuolewa naye atanipa pesa kama yote. Hivyo naachaje kukulazimisha uolewe naye? Sasa mida fulani hivi ya night night, upande wa pili huku bana tunaona mshikaji anamwaza tu bidada, yani yuko kitandani lakini mawazo yake yote yanamkumbusha nyuma ile siku ambayo alideti na mwanadada, yani anampenda kinoma noma. Sasa mwisho wa siku anachokifanya ni nini? Kabidi tu kukumbatia mito pale, maana anamkubali mtoto wa kike, hivyo ndo maana anapambania ili hakikishe anakuwa naye. Kweli bana, siku iliyofuata mshikaji akapambana kweli kweli mpaka akahakikisha ametoka out na mwanadada. Sasa hapa bana wako kwenye hoteli moja hivi hapa amazing kinoma noma, kila mtu amekaa upande wake. After hapo nini, kuna kama vile ka ubao fulani hivi kila mtu amepewa kwa ajili ya kumchora mwenzake jinsi alivyo. Sasa hapa stori zinaendelea, wakati huo kila mtu anaendelea kuchora pale. Sasa mwanadada bana ikabidi anyanyuke achungulie kwa mshikaji kwamba anachora nini au kama anamchora yeye amempatia au vipi. Sasa ile aliponyanyuka kurudi kwenye kiti, mara ghafla akasikia kichefuchefu, ikabidi kukimbia chapu. Sasa mshikaji akabaki anajiuliza, huyu vipi? Kakutwa na nini? Basi haikuchukua time sana, bidada akawa amerejea pale. Mshikaji ikabidi kumuuliza, vipi, uko poa? Bidada akasema yes, niko poa ila najisikia tu kichefuchefu. Basi mshikaji akamwambia kwamba kama hizo dalili pia unazo, inakubidi tuende hospitali ukapime, pengine utakuwa na changamoto ya kiafya. Mwanadada akasema poa, hamna shida. Basi wakaendelea kuenjoy. Baadaye mida fulani hivi ya night, mwamba akawa amemdrop bidada mpaka mkwao hapa. Sasa mida night night tena akiwa amelala zake hapa, kichefuchefu tena hichi hapa. Mwanadada akakurupuka pale akatoka mbio kweli kweli, yani akaenda zake kutapika. Sasa huyu mwenzake akabaki anashangaa, huyu mwenzangu kakumbwa na nini? Mbona katoka nduki nduki kitandani hapa? Sasa bidada alivyorudi, rafiki yake ikabidi kumuuliza, vipi, uko poa? Bidada akasema yes, niko poa, ila kichefuchefu ndo kinanisumbua kweli kweli. Sasa rafiki yake ikabidi kumuuliza, hivi mara ya mwisho umeingia period lini? Bidada ndo akashtuka, we, hivi unataka kuniambia kwamba nitakuwa na ujauzito au? Rafiki yake akamwambia yes, pengine inaweza ikawa kama una muda mrefu hujaingia period, unafikiria kuna tatizo gani itakuwa linaendelea hapo katikati zaidi ya mimba. Eh bana, mwanadada alishangaa kweli kweli, akawa na baa pale na nini, akamwambia naomba Mungu isiwe kweli, maana kama ikiwa kweli mama ataniua. Bidada ikabidi kupokea ushauri kutoka kwa rafiki yake. Siku iliyofuata bana, wakawa wameenda hospitali hapa na nini, wakapima. After hapo majibu yakawa ametoka. Sasa mwanadada akawa anaogopa kuyasoma yale majibu, ikabidi kumpatia rafiki yake na kumwambia kwamba mimi na wasiwasi kweli kweli, tafadhali jaribu tu kusoma wewe, maana mimi nahisi kama pressure inapanda na kushuka hapa. Sasa bidada katika kusoma akamwambia rafiki yangu, itakubidi tu kubaliane na yote, wewe kwa sasa ni mjamzito. E bana, bidada alihisi kuchanganyikiwa kweli kweli, yani akawa anajiuliza sasa itakuwaje huko nyumbani na sijui itakuwaje zaidi endapo nikimwambia mshikaji kwamba ujauzito ni wa kwake, hivi atakubali au atakataa? Yani bidada bana amekuwa na maswali mengi kichwani kwake ambayo hayana majibu kabisa yani. Sasa ikambidi tu apotezee, akawa amerudi zake mpaka mkwao. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, ile karatasi ya majibu alikuwa nayo chumbani kwake. Kwa bahati mbaya zaidi, bi mkubwa si akawa ameiona ile karatasi. Sasa leo akiwa ameketi hapa sebuleni, bi mkubwa akamuita akamuuliza, nataka unisomee karatasi na uniambie kwamba ni nini kinaendelea, na kama kweli wewe ni mjamzito, nataka uniambie unaenda kuitoa hiyo mimba ile uolewe na chifu au unaondoka ndani ya hii nyumba. Bidada ikabidi kupiga goti pale na kumlilia mama yake na kumwambia kwamba yeye hahitaji kabisa kutoa ujauzito, na kama haitoshi hataki kabisa kuolewa na chifu. Mama mtu akamwambia kwamba kama hutaki vyote viwili kuvifanya, sikiliza nikwambie kitu, kusanya kila kilicho chako usepe. Sasa bidada akajaribu kumbembeleza, ila mama mtu hakutaka kumuelewa pale. Bidada akaona okay, sio mbaya, kama ni mbwai acha iwe mbwai. Bidada akasimama akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, hii nyumba ni mali ya baba yangu, hivyo ni mali yangu na mimi pia. Lakini umekuwa ni mtu kila siku wa kuninyanyasa, umekuwa ni mtu wa kunitesa, kunisimanga na kunipeleka vyovyote vile unavyotaka. Sikiliza nikwambie kitu, sio shida, kama ni nyumba nitakuachia na nitaondoka ndani ya hii nyumba. Siko tayari kabisa kuendelea kuona unanionea na kuninyanyasa, ila kumbuka kwamba ipo siku ili chozi nalolitoa litakurudia tu. Yaani hii laana ambayo naitoa kutoka kwenye uso wangu, ipo siku itakurudia tu. Kwani mwanamama anajibu kitu, akawa anamtazama tu pale kwa dharau. Bidada akamnyea pale mbovu kweli kweli, yani kama itoshi kabidi tu asepe zake.
Sasa mwanadada bana alipofika huko chumbani akachukua picha ya baba yake pale, akawa analia kwa uchungu sana, akawa anazungumza na picha ya baba yake kwamba baba, hebu tazama, huyu mwanamke uliomuoa amekuwa ni mtu wa kuninyanyasa, amekuwa ni mtu wa kunitesa. Hebu jaribu kusema chochote baba yangu, ona anavyonyanyasika tena mbele ya nyumba yako ambayo umejenga kwa pesa yako kwa ajili yangu, afu mwisho wa siku mtu baki tu amekuja kuninyanyasa na kunitesa. Bidada akalia kwa uchungu kweli kweli yani. Sasa siku iliyofuata bana, bidada ikabidi tu kutoka na kwenda kutafutana na mshikaji anapokaa, maana kumbukumbu zake bana zilikuwa zinamkumbusha kabisa ile siku ambayo alilala na mshikaji na nini, ila nyumba ndio ikakaa vile inamchanganya fani hivi. Sasa hapa kana anajaribu kuitafuta na location pale na nini, ikawa inazidi kumpotea zaidi. Sasa akiwa pale anahangaika hangaika kwa ajili ya kupangana ili ajue nyumba ya mshikaji ni ipi, mara ghafla mwamba naye alikuwa anapiga zake tizi akawa amemuona, ikabidi kumuuliza vipi, uko poa? Dada akasema yes, niko poa. Mbona una mabegi? Mwanadada akamwambia nilikuwa napatafuta nyumbani kwako ila hapa amenichanganya kidogo. Mshikaji akamwambia okay, sio mbaya, ni mbele tu hapo, twende. Basi mwamba akawa amemchukua bidada akampeleka mpaka home kwake. Sasa walipofika hapa geto kwake bana, bidada sasa ikabidi kumuelezea kila kitu ambacho kiliendelea. Kama itoshi, mwanadada akamwambia kwamba ila mimi sikulazimishi kwa sababu mimi najua wewe ndio baba wa mtoto wangu, ila kama ukikataa hamna shida, itanibidi tu nikusanye begi langu nirudi nilikotoka nikaangalia naishi vipi maisha yangu. After hapo nini, bidada akawa anataka kunyanyuka ile sepe zake, maana mshikaji bana alikuwa amekaa kimya hajajibu kitu. Mshikaji akamwambia we unataka kwenda wapi? Sikiza nikwambie kitu. Hakika mimi mwenyewe nimefurahi sana na ninakupenda, lakini pia huyu mtoto kama umedai aliyoko tumboni ni wa kwangu, kwa nini nikatae? Na mimi mwenyewe ninakumbuka kabisa tayari tushawahi kushiriki tendo, hivyo sioni kama kuna tatizo, ila mwisho wa siku maamuzi ninayochukua ni magumu sana, ila ninakupenda sana na niko tayari kuishi na wewe kama mke na mme. E bana, ilikuwa ni furaha kweli kweli kwa bidada. Bidada alishukuru kinoma noma. Mshikaji akamwambia kwamba usijali, karibu sana, kuanzia sasa hapa ndo patakuwa kwako. E bana, ilikuwa ni noma kweli kweli. Baada ya siku kadhaa kupita, huko mkono bidada kuna mtu akawa anabisha hodi hapa. Aka kadogo mtu kakaenda kakafungua mlango. Kalipofungua kakashtuka kweli kweli yani. Kuingia ni chifu na bodyguard wake pale. Sasa ikabidi kumuuliza bidada kwamba mama yako yuko wapi? Bidada ikabidi kumwambia kwamba mama hayupo, ametoka kidogo ameenda sokoni. Chifu akamtazama, akachungulia pale ndani na nini, after hapo akaondoka, akamwambia sikiza nikwambie kitu. Akija mwambie chifu alikuja hapo, umenielewa eh? After hapo chifu huyo akawa amejisepea zake. Sasa bidada alipofunga mlango akarudi chapu kwa mama yake, huku kumbe mama alikuwepo humu ndani, akawa amejibana sehemu fulani hivi, akawa amejitokeza. Sasa alipojitokeza bana, ikabidi kumuuliza binti yake kwamba vipi, kashaondoka? Bidada akasema yes, kashasepa, na isitoshe anataka mke wake. Mwanamama akaambia kwamba achana naye, huyo anataka kutusumbua tu, mtu mwenyewe ananitafuta ashasepa hivi, sijui mimi hata nitafanya nini, maana kama pesa zake zenyewe mimi nishakula na sina pesa ya kumrudishia kabisa. Sasa mwanamama bana ameshakula takriban naira milioni 20 ya chifu. Sasa mwisho wa siku bana, chifu anataka mke wake na mwanamama ndo hivyo tena. Bidada akashasepa mle ndani, alimtimua. Na kama haitoshi mwanadada kwa sasa ni mjamzito. E bana, hii inakuwa ngumu kweli kweli kwa huyu mama. Mwisho wa siku tamaa mbele, mauti nyuma, ndio kinachoenda kumkuta huyu bi mkubwa. Sasa siku iliyofuata bana, chifu akaingia bila hodi, akamfumania bi mkubwa hapa ameketi sebleni. E bana, bi mkubwa alishtuka kweli kweli yani. Chifu akamwambia kwamba sikiliza, kilichonileta hapa namhitaji mke wangu. Mama mtu bana akajiumauma pale na nini, ikabidi kushika simu na kudai kwamba bidada kaenda kazini, hivyo ngoja ampigie simu kama vipi na nini pale, aje hapa nyumbani ili kila kitu kikae poa. Chifu akamwambia kwamba sikiliza, nikwambia kitu, ninaelewa kila kitu kinachoendelea, ila anachokitaka weekend hii hakikisha mke wangu anakuja nyumbani kwangu. Nachotaka ni mke wangu, na kama hatofika nyumbani kwangu, jua kitakachofuata ni kibaya. After hapo huyo akawa amejisepea zake. Sasa mwana mama bana, hali inazidi kuwa mbaya kweli kweli upande wake. Upande wa pili huku bana, tunamuona bidada yupo nyumbani kwake huku. Sasa hii bana ilikuwa ni asubuhi asubuhi fulani hivi, bidada ndo alikuwa anamaliza kuamka amka hapa kitandani, akawa anajaribu kujinyoosha nyoosha. Sasa mume wake akaingia pale na nini, akamsurprise, maana amemwandalia bonge moja breakfast. E bana, bidada akafurahi kinoma noma. Mshikaji akamwambia kwamba hii nimekuandalia kwa ajili yako pamoja na mwanangu ambaye yuko tumboni. Sasa bidada bana alifurahi kinoma noma na akamshukuru mume wake kwa kile kitu ambacho amemfanyia. Sasa humu ndani bana, kinachoendelea ni furu upendo, amani na furaha ndio inazidi kutalantadi. Upande wa pili huku kwa bi mkubwa, chief tena huyo hapaka ametimba leo, kawai asubuhi na mapema, yani hataki maelezo kabisa. Na leo kaja na mabaunsa wawili bana, yani anachokitaka ni pesa yake au mke wake. Sasa mama mtu baada ya kuona leo chief kaja amefyumu vibaya mno, ikabidi kupiga magoti pale na kujaribu kumbembeleza na kuambia ukweli tu kwamba mtu anayemtafuta kwa sasa yupo humu ndani na akashaondoka muda mrefu sana, na yeye mwenyewe hajui hata ni wapi ambapo yupo bana kwa sasa. Sasa chifu bana, hichi kitu yeye hakutaka kukielewa, yeye alichotaka ni pesa yake au mke wake.
Sasa chifu akamwambia kwamba hivi unataka kunitania eti? Inawezekanaje binti yako akakukimbia? Unataka kunichezea mchezo, si ndio eh? Mama mtu akabidi kusema hapana, mimi ninachokueleza ni ukweli kabisa. Chifu akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Huyu ni binti yako. Chukua simu yako, mpigie, mwambie anamhitaji sasa hivi. Basi mwanaume ikabidi kutii pale, akachukua simu yake akampigia bidada. Lakini hakufanikiwa kumpata. Akajaribu kupigia tangazo kwa watu wanaomfahamu fahamu na nini pale, wakamwambia pia hawajamuona. E bane, mwanamama alihisi kupagawa kabisa yani. Sasa chifu bana akamwambia sikiza nikwambie kitu, nakupa nafasi ya mwisho, naondoka. Nikirudi hapa kwako, hakika lazima kibaya kitakukuta. After hapo huyo akaa amesepa zake. Sasa mwanamama bana akaa analia pale kwa uchungu, maana alikula pesa za watu kwa tamaa kwa ajili ya kumuuza mtoto wake wa kambo, mwisho wa siku zinamtokea poani. Sasa siku iliyofuata bana, bidada akiwa nyumbani kwake hapa, kuna rafiki yake anaitwa Witness akawa amemtembelea pale. Sasa akiwa anapiga piga story pale na nini, mshikaji naye akawa ametimba pale na nini, ikabidi kuwahudumia juisi pale. Sasa mwanadada bana akabaki anashangaa kweli kweli, akawa anafurahi kinoma noma baada ya kuona kwamba rafiki yake amepata mume ambaye anajali, alafu ana heshima na upendo kweli kweli yani. Ikabidi kumsifia rafiki yake na kumwambia kwamba hakika umepata mwanaume mwenye upendo kinoma noma. Sasa wakiwa huko barabarani wanasindikizana na stori mbili tatu, akiwa anaendelea kupiga pale, mara ghafla ikatokea ndinga pale, ikasimama mbele yao, ikamchukua bidada ikamuingiza kwenye ndinga au akasepa zao. Sasa bidada bana ikambidi arudi nyumbani chapu, ikabidi kumwambia mshikaji kwamba mke wako ametekwa na waliomteka mimi siwafahamu, imemchukua afu akasepa naye. E bana, mwamba alihisi kuchanganyikiwa kweli kweli yani. Isitoshe kama unavyojua tena mke wake ni mjamzito na anampenda kinoma noma yani. Sasa mshikaji bana ikabidi kuchukua simu yake chap chap. Sasa anajaribu kumpigia bidada ampati. Sasa huko nyumbani kwa Mwanamaza bana, kuna mabaunsa akawa ameingia hapa. Kafika akamchukua Mwanamaza akamwambia kwamba chifu anakuhitaji kwa sasa. Sasa mwanamama bana ikabidi kuuliza kuna tatizo gani kwani? Akamwambia wewe twende, utajua uko huko mbele ya safari. Akabinti kadogo ikabidi kujificha hapa pembeni, kakajua tayari mwanamama huko anakokwenda hawezi kurudi kabisa yani. Huku nyumbani kwa chifu tunaona bidada ashafungiwa chumbani na nini pale, kuna bouncer mmoja kama amemletea msosi. Sasa bidada bana akawa amegoma kabisa kula ule msosi. Mara ghafla kama ameingia chifu pale, bidada alivyomuona ikabidi akimbilie kitandani hapa. Chifu akamfuata akamwambia kwamba hivi nyinyi mnajiona wajanja sana eti wewe na mama yako mmechukua pesa zangu mmekula, afu mwisho wa siku hutaki kuolewa na mimi. Bidada akamwambia kwamba mimi sijala pesa zako, na mwisho wa siku aliokuwa anachukua pesa ni mama yangu tu kwa tamaa zake, ila hajawahi kunishirikisha kwa chochote kile, na mimi kiukweli sihitaji kabisa kuwa na wewe. Isitoshe ni kwamba wewe ni mtu mzima, mimi ni binti mdogo na hatuendani kabisa, na zaidi na zaidi pia mimi ni mjamzito kwa sasa, nina mtu nayempenda na ninaishi naye. Bana, chifu alicheka kweli kweli yani kusikia vile. Alafu akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu tena, nisikilize kwa makini, ninakuoa wewe utake usitake. Hata hapo namfuata huyo mtu unayesema kwamba unampenda sana, ninaenda naye pia kumfanyia bonge moja ya show, yani hataamini kabisa kwamba nakuoa, na kama itoshi naenda kummaliza. After hapo huyo akawa amejisepea zake. Sasa bidada bana akashindwa kuelewa pale anafanyaje, maana isitoshe amefungiwa mahali ambapo hapajui kabisa, na zaidi na zaidi simu yake kanyang'anywa. Upande wa pili huko napo tunaona mama yake naye tayari ashafikishwa hapa kwa chifu. Sasa akaletwa mpaka kwenye chumba ambacho amefungiwa bidada. Sasa chifu bana ikabidi kumwambia mwanamama kwamba hivi wewe ulijiona mjanja sana, si ndio eh? Mwanamama ikabidi kuomba pale msamaha na kudai kwamba asimfanyie jambo lolote huyu mwanadada, maana mwisho wa siku haya yote ni makosa yake tu. Chifu akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu, pesa zangu ulizokula ni nyingi sana. Mama akamwambia naomba tu nisamehe, niko tayari kuuza nyumba yangu imradi tu nilipe pesa zako. Chifu akamwambia sikiliza nikwambie kitu, sihitaji pesa, nachokitaka ni mke wangu. Sasa sikiliza nikwambie pia, kwa sasa kulingana wewe ni mjanja mjanja na umefanya kitu kwa sababu ya tamaa zako, ninaenda kuanza na wewe. Nyie mabodyguard, chukueni huyu mtu mpeleke chumbani kwangu. Ebani, mwanamama alilia kweli kweli pale akawa anaomba msamaha, ila chifu hakutaka kumsamehe kabisa yani. After hapo na nini pale kiliendelea, chifu akamwambia mwanadada kwamba kwa sasa chukua simu yako hii hapa, kulingana kwamba hichi kitu walifanya kwa kukulazimisha na mimi sihitaji kabisa kukufanyia ubaya. Simu yako hii hapa, kuanzia sasa uko huru kuwasiliana na mtu unayempenda. After hapo chifu huyo akawa amesepa zake kwenda kumalizana na bi mkubwa kule aliojitia na tamaa za kumuuza mtoto wake wa kambo. Kweli bana, siku iliyofuata bidada huyo hapa kama ameonana na mume wake, yani chifu bana hakuwa na roho mbaya kabisa na huyo mwanadada, alimwachia. Sasa mshikaji bana ikabidi kumuuliza bidada, vipi uko poa? Bidada akamwambia yes, niko poa, ila mimi nimeachiwa, ila mama ndo kakamatwa. Chifu amegundua mimi sina makosa kabisa, hivyo ameamua tu kubaki na mama, maana alikuwa anafanya vile vitu vyote kwa tamaa zake. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, leo tunaona bidada akiwa anapiga zao misele hapa na pale na nini, miezi 9 ndo hii hapa ikawa imetimia. Leo mshikaji kabidi kumpeleka hospital pale, mwanadada akawa amejifungua. Sasa hatimaye bana, mama mtu leo amekuja nyumbani kwa bidada kwa ajili ya kumwomba misamaha kama yote na nini, na kuja kusalimia mtoto. Sasa mshikaji bana akaambia kwamba bidada yupo kule juu, ila Mimi sina noma, nyie nendeni mkamuone, kama atakubali fresh, kama atakataa napo ni nyie wenyewe, maana nyie ni wanafamilia. Basi mwanamama ikabidi tu apande zake kule juu kwa ajili ya kwenda kuonana na bidada, ili mradi tu amwombe msamaha ili kila kitu ambacho kilitokea hapo nyuma, ili kila kitu kianze upya. Sasa mama alipoingia tu humu ndani, bidada akageuka akamuona, akashtuka kweli kweli, na akashangaa, akamwambia kwamba umefuata nini nyumbani kwangu? Sasa bi mkubwa bana ikabidi kumwambia bidada kwamba najua nimekosea sana binti yangu, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha na unisamehe kwa kila kitu ambacho nimekutendea. Najua kabisa nimetenda makosa mengi sana dhidi yako, hivyo nimeyajutia makosa yangu mwanangu, na kuomba unisamehe na unipokee tena upya kama mama yako bana. Sasa bidada bana alimaindi kweli kweli pale, lakini bi mkubwa ilibidi kuzidi kuomba msamaha kwa mwanadada mpaka mwisho wa siku bidada ikabidi kumsamehe tu. Kama haitoshi na nini pale, furaha ikawa imerejea kwenye familia. Basi bi mkubwa ikabidi kusogelea mjukuu wake pale, akamuuliza binti yake kwamba huyu mtoto wako anaitwa nani? Bidada akamwambia kwamba ako ni handsome boy fulani hivi ka kiume kanaitwa Charz. Basi bi mkubwa alifurahi kinoma noma. Baada ya pale na nini, kila kitu kikakaa kimekaa poa, familia ikawa imerudi kuwa na amani, furaha na upendo, maisha fulani hivi akazidi kuendelea. Sasa na hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. E bane, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma yani. Utakuwa unaendelea kupata mitiririko ya kazi zetu zote ambazo tunaziachia kila siku. E bane, tunawapenda sana zaidi ya sana mazee. Nilikuletea simulizi hii siku ya leo, langu jina ni Lamfel.